BWAKILA we,
Mtoto mkule Simba.
uongee na mjomba wako akupe nauli sikukuu ya Idi uje ulie huku nyumbani Morogoro.
Mwe, nije mnilishe magimbi.
Astaghfirullah. BWAKILA unasahau magimbi asili yako kisa kuwa mjini.
Wa mjini vipi bwana? Magimbi ana siku zake. Sio sikukuu ya Idi unilishe gimbi mimi.
Ya. Kwani huko nyi sikukuu wenzetu mnakulaga nini huko?
Biliani, jomba kamua pilau, kachinja kuku, mara kangusha mbuzi, siku nyingine ng'ombe, huku na huku kangusha ngamia hapo.
We BWAKILA. Ah.
Wewe tulia, sambusa, haya, kaja huku kataa soseji, kuku mzima kanga, bata.
Sasa mbona unataja taja vitu vingi vingi wewe?
Utulie, ya wanyama pori hapa hajaleta twiga, hatujala vitu vitumbu asubuhi chai ya maziwa karoti.
BWAKILA mbona nchanganya changanya? Mwambie mjomba wako anitumie nauli nije huko tule. Eti utaratibu uliopo Ubungo sasa hivi, taratibu za kiserikali au vijana walikuwa wanataka kuniletea huu ni jana.
Utaratibu gani?
Nauli eti da Morogoro 15,000. Kweli?
Wewe nani kakwambia?
Yeah. Jana nashuka terminal tu pale, watu wamenijalia, unaenda Morogoro, Morogoro au Arusha Tanga? Kama je, tulia. Mimi naenda Morogoro vipi? Eti kama Morogoro nauli 15,000. 15,000. Eti kama unaenda umacho hujalala kwenye gari 7,000. Ikitokea umelala nauli 15,000. Utaratibu serikali au vijana waone.
Wewe kweli una akili.
Sina akili.
Eh.
Sina akili. Vijana ni wapiga enzio, ni wazuru.
Umewadhulumu kivipi?
Nauli si 15,000 ukiwa ukilala kwenye gari.
Aha.
Ni mwapa 10,000 enzio.
Alafu
Kufika Mlandizi ile.
ah.
Nimepiga usingizi mpaka Msamvu. Pumbavu.
Babako mkwe na Mungu yupi unayemuogopa?
Sasa swali gani la kuniuliza hilo? Namwogopa Mungu.
Wewe uongo uongo, wewe unamuogopa Mungu, kati na dalili kibao unamuogopa mkwe.
Kwa nini unasema hivyo?
Wewe ukiendaga msikitini unavaga mikaushi yako vindalandala ovyo ovyo unaenda kusali. Ukienda ukweni unagonga suti kali, mipafumu yako mikali madi babako mkwe ajenge hofu. Useme unamuogopa Mungu. Muogopa babako mkwe.
BWAKILA, vipi?
Anko, kama jana Morogoro mjini.
Uko wapi? Morogoro mjini au kijijini? Ah, fadhali. Maana niliongea na babako nikiwa natokea huku Mwanza, nitakupitia hapo ili twende Dar. Unajua shule zimefunguliwa anko.
Naelewa.
Ah, sasa mimi huko Morogoro nitaingia usiku.
Ona amwe kweli
Na hivi nilivyokumisi anko. Ndio maana sitaki leo twende Dar.
eti
Kwa hiyo wewe nakupa kazi hapo, futa kiwanja chochote au klabu. Twende tukale bata.
Jama, si ungeniambia sasa anko?
Ndio nakupa taarifa.
Ah, wewe nakaa na mashetani. Si ulisema nikurudie na zawadi ya kuku alafu leo hii unasema tukale bata. Kuku wako hapa nao ukaanze kulala baadaye ule bata.
Ah.
Niambie.
Furu kinyula kama wanavyosemaga wauni huko mjini.
Kwema.
Wema wapi bwana? Mimi nimekwama hapa na shida 500,000, tuna msiba.
Msiba? Msiba wa nani?
Babu yangu amefariki.
Babu yako yupi?
Babu nilochukua jina lake, babu mzaa baba.
Jamani, babu yako mzaa baba, wewe si uliniambia amefariki tena miaka miwili nyuma iliyopita.
Kumbe nilisha kuchanaga.
Hebu acha mambo yako Mkude bwana. Yaani unasingizia misiba mpaka unajisahau sasa. Useme tu una shida na hela.
Lakini si ndio 40 yake leo, ndio 40 sasa.
40 gani sasa?
Tunasafirisha 40 yake, nauli ndo hatuna bana. Basi bana.
Kude, hivi una matatizo gani na mkeo?
We mke wangu. We si nilikwambiaga sasa hivi mwenzio kabadilika na kimada chake mwingine, au sijakwambia?
Wewe umejuaje?
Ya, kwani kuna siri hadi kwenye simu mwenzio anasema kwenye status eti I love you God. Kuna mwanamume hatakubali umuoneshe wazi wazi
Jamani, sasa hiyo maana yake sina kupenda Mungu.
God maana yake nini?
Mungu
Kwani God Kiingereza? Hivyo?
Minji I love you eti Godfrey. Bakola we,
Niambie.
kuna mjinga mjinga boya boya mjini huko kwenu amejichanganya kwangu.
Amejichanganya nini?
Ah, si unajua watu wanatudharau watu wa kijijini. Sasa nataka nimuoneshe kitu aelewe.
Umwonyeshe kitu gani?
Kuna gari yake anauza bei rahisi sana. Sasa si unajua mimi nishafanya mambo
Bei rahisi shilingi ngapi?
milioni.
Milioni.
Yes, tumekwambia goroka gari nauza milioni tangulia.
Kwa hiyo
Ufanye ukaichukue, yuko Magomeni Mwembe Chai pale.
kwani hela ushampa?
Shampa muda tu, nimemtumia kwenye namba yake.
Ah, Mkude ushadhulumiwa tayari.
Ushaanza mambo yako ya utabiri wewe. Yaani wewe kila siku unawaza negativo.
Sasa wewe unamtumiaje mtu hela gari hujaiona?
Tatizo lako wewe nawe unachanganya mambo. Nakwambia kanitumia.
BWAKILA,
Mzuka unapanda sometime, mzuka unashuka.
acha ujinga. Hivi kwani upendi shule?
Sipendi shule, nimetoka wapi sasa hivi?
Mbona umewahi kurudi?
Tatizo kwa kurudi ama tatizo kupenda shule?
Wenzio wanatoka saa 8, wewe umetoka saa 5 hii kweli?
Kwa nini wanatoka saa 8 na kwa nini mimi nimetoka saa 5?
Saa 8 si ndio muda ambao umepangwa na walimu?
Kwa nini jana mwalimu kaondoka saa 3?
Wewe unajuaje? Labda ana tatizo.
Wewe unajuaje kama mimi sina tatizo?
Wewe una tatizo gani?
Kama alikuwa
Maswali yale ya huko.
Jela.
Eh,
Jela kufanya nini tena?
wewe asubuhi si nilikwambia naenda posta.
Aha.
Sasa wakati nashuka, kumbe kuna mapolisi walikuwa wananifuatilia, wamevaa nguo za nyumbani.
Aha.
Wakati nashanga shanga, nimefika kwenye yule mtu anashikaga bunduki hivi.
Ah. Ah, okay, bismini.
Ndo amenikamata, amesema wewe mbona unashangaa huyo mtu faini 40,000. Ila 25,000 nishawapa, bado hiyo 15,000. Kumbe niliposhuka kwenye gari nilikuwa naangalia magorofa. Kwa hiyo ndio hivyo bwana, kama unayotuma bwana, si unajua hapa tulipa magorofa ametuzunguka, deni sije kuzidi bwana. Ah,
Una akili kweli?
kwani
Yaani unazidiwa akili hata na BWAKILA kweli?
BWAKILA BWAKILA mbona niko naye hapa ya masimu BWAKILA ulonge na hanko ulonge naye goya unatenda masela takwaga.
Eh. Hebu mpe simu.
Anko, fanya basi umrushe baba tendaji la wenzio.
BWAKILA. Yes, niambie.
Shwari, mambo vipi?
Safi tu, kwema.
Kwema? Kwema vipi nawe? Mimi nataka kujua huko mambo vipi?
Huku mambo fresh tu, niambie mwanangu.
Ah, ndio hivyo vipi lakini huko mambo vipi?
Bwana, nimekwambia fresh.
Ndiyo naelewa sasa vipi nawe? Fresh vipi? Mambo vipi?
Oya, ujue unanikata eh?
Nakukata.
Ndio.
Kivipi sasa nakukata?
Ah, hizo vivi vivi zimekuwa nyingi. Twende kwenye point bwana.
Pointi vipi huko? Huku mvua sana. Kwenu huko vipi?
Huku kwetu mvua ndo zinakatakata hivyo. Huko kwenu vipi?
Ah, huku mateja kila siku anatinga tu.
Nini?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Unasemaje?
Viwalo vyetu kifua ukumbuke kuvilinda.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike.